Yes, bana, hii ni Carrymastory na leo tuko maeneo ya Kisarawe. Kisarawe leo kuna Mamalishe Festival 2020 na hapa tunaye DC wa wilaya hii, Mheshimuwa JokateMwegelo, mmoja kati ya kina dada ambao pia wamekuwa ni wapambanaji sana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Ameifanya pia Kisarawe, ameweka Kisarawe kwenye mapu nzuri sana na tunaye mheshimiwa. Mheshimiwa, hongera sana na pole sana kwa majukumu ambayo pia ni mazito.
Asante, nishapoa.
Umekuwa na majukumu mazito sana tofauti na umri wako.
Haina shida.
Okay. Umekuja na kampeni sasa hivi mpya ya Mamalishe na by the way pia tunakumbuka last time ulikuwa na Tokomeza Zero. This time around umekuja na Mamalishe Festival. Plan ilikujaje?
Ilikuja mwaka jana mwishoni wakati nimekutana na kina mama lishe. Na wakasema kwamba, nikamwambia mbona sijawahi kuona chakula chenu, wakasema naogopa kumletea ofisini. Nikamwambia basi tukutane siku moja, mpike tushindane, nionje chakula chenu, lakini pia tutoe zawadi na mpate watu wa mada mbalimbali ya kuwawezesha, kuwapanua akili na mawazo na kadhalika.
Okay, mlikuwa mnashindana kupika na ulipika siku hiyo?
Siku mashindano ni leo ya kupika. Ni leo ndo wanafanya kula kina mama wanashindana kupika.
Okay. By the way, Tokomeza Zero ilifikia wapi na feedback ilikuwaje?
Feedback ilikuwa nzuri. Soon nitakutanisha waandishi wa habari, nitaelezea progress tuliyofanya mpaka sasa hivi, lakini imekuwa ni nzuri mno. Unajua ukianza safari ukiwa na wazo lako, ukipata watu hata watu wawili mmoja wakakuunga mkono wazo lako, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio rahisi watu wengi kuunga mkono mawazo yako ama juhudi zako, lakini tumepata watu wengi sana wanakuwa wepesi sana katika kutunga mkono. Kwa hiyo mimi naomba nitumie fursa hii pia kuwashukuru Watanzania wote, taasisi zote, kampuni zote kwa kutunga mkono viongozi wa wilaya ya Kisarawe.
Okay, baada ya kuanzisha ama kutengeneza mazingira ya Kisarawe ama Mamalishe, mtu wa kwanza kumfikiria alikuwa ni nani?
Kumfikiria kwenye
Kumshirikisha kwenye hii kampeni?
tuna viongozi wenyewe tulishirikishana, lakini wadau ambao wangeweza kutudhamini ili kufanikisha siku ya leo na kuja kutoa mada mbalimbali. Yeah.
Okay, wakati naisikia Tokomeza Zero na ilivyokuja Mamalishe, nilitegemea mtu kama Mheshimuwa Jokate, wakati unaanzisha kampeni zako nilitegemea labda ungeanzisha mambo ya mamisi kwa sababu ulitokea huko, mambo ya mamodeling na vitu kama hivyo. Kwa nini vitu hivi vimekuwa ni vya hivi?
Unajua unaangalia na vipaumbele kwenye eneo. Niliona kipaumbele, niliona ni elimu, uwezeshaji wananchi kiuchumi, kusimamia miradi mbalimbali ya serikali ambayo inafanywa. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni kipaumbele. You know? Lakini bado mwaka huu tutafanya vitu vingi sana vya burudani. Nadhani umeona nimeshoot tayari movie na wasanii wa hapa hapa Kisarawe Arts Group, na leo wako hapa I think somewhere, na afisa utamaduni anataka kufanya Miss Kisarawe. Kwa hiyo tutafanya kila kitu kwa wakati wake. Huwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja.
Yaani umekuwa ni kiongozi ambaye pia wakuu wa wilaya na viongozi wengine wakubwa ambao pia wapo tayari madarakani wanakuangalia kwa juhudi zako ambazo unazifanya kwa asilimia kubwa. Nani ambaye yuko nyuma ya Mheshimuwa Jokate?
Mungu. Mungu ndo the great artist na innovator. Mungu kwa kweli ni Mungu. Mungu ananiwezesha, ananipa nguvu ya kufanikisha haya yote, lakini pia viongozi wenzangu, wazazi wangu, washauri ambao wanashauri mambo mbalimbali. Lakini mheshimiwa waziri, mbunge wa hapa, tunashauriana vitu vingi sana, nini tufanye kwa ajili ya wana Kisarawe, nini kipaumbele chake, anaonaje wazo hili, na amekuwa ni mshauri mkubwa sana kwetu sisi viongozi na ametulea vizuri sana. Ndio maana unaona tuko very free. Jimbo ni lake, lakini sisi tuko very free kuweka kubuni mambo mbalimbali ya kusaidia wananchi wake.
Okay, nakumbuka mara ilikuwa ni last time niliona ile clip kwenye mitandao ya kijamii ambayo mheshimiwa ambaye ni mbunge wa hapa Kisarawe alikusifia sana, alikusifia sana. Ile ilikuwa ni surprise au ulijisikiaje kwanza kwa mheshimiwa kukusifia kiasi kile? Alikusifia kwamba ni mwanamke ambaye ni mpambanaji, mkuu wa wilaya pekee ambaye pia umeonekana ni mchapakazi sana.
No, nilishukuru kwa sababu ni nadra kwa kiongozi afu mwanaume aka appreciate kiongozi mwanamke kile anachokifanya. Watu wengi huko nyumba walifikiria uongozi vyeo vikubwa ni vya wanaume tu. Kwa hiyo hiyo ituoneshe jinsi gani ambavyo wanawake tuna nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu, aidha kwenye uchumi ama kwenye masuala ya kiongozi, hata kwenye jamii peke yake. Kwa hiyo mimi nilifurahi, ilikuwa ni surprise kutegemea, lakini nashukuru yeye kwa sababu mimi niseme hili ni eneo langu la kwanza la kulihudumia kwenye utumishi wangu wa umma, na nimekutana na kiongozi ambaye hana nongwa, tunasema hana nongwa kwa sababu tunajua maeneo mengine viongozi wanagombana, lakini hana nongwa. Nimekuwa akinisupport, Na haijatokea hata siku moja akanikaripia, akanigombeza. Amekuwa ni mtu tu wa kudelekeza na lengo lake ni kuona nafika mbali zaidi. Kwa hiyo mimi kiukweli nafarijika sana kuwekwa kwenye wilaya ambayo mbunge wake ni Mheshimiwa Selemani Jafo, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI.
Wanawake wamekuwa wakidharaulika sana wakati mwingine katika swala la uongozi. Kwako ikoje? Wanawake asilimia kubwa huwa wanadharaulika sana hasa kwenye swala la uongozi. Kwako Kisarawe hali ikoje?
No, hali huko ni nzuri. Tena wenye viti wetu wengi wa vijiji vitongoji ni wanawake. Wajumbe wa halmashauri za vijiji ni wanawake. Asilimia kubwa ni wanawake. Kwa hiyo huko hana shida. Si unaona hata madiwani wetu ni wanawake, tena madiwani wa kata. Kwa hiyo ni wapambanaji. Kwa hiyo sisi tunaona nafasi kwa wanawake na wanaume ya kufanya kazi.
Kwa nini wanawake wanahisi wao hawaaminiwi kiasi kile?
Hamna, ni hisia tu, lakini sio ukweli. Kama wewe unaaminiwa nyumba yako kutega chakula cha mume wako, si imani hiyo? Si unaweza kumwekea sumu. Au unapewa chakula unaaminiwa na hela kununua nyanya. Si imani hiyo? Ni kuhamisha tu ile imani kwenye nyumba, kwenda kwenye uongozi, kwenda kwenye biashara, kwenda kwenye maeneo makubwa makubwa. Yaani ni sisi tu tusijiweke nyuma. Mimi naona ni sisi tu pia pamoja na mifumo, lakini na sisi tulikuwa tumejiweka nyuma. Mifumo ilituaminisha kwamba mchango wetu ni mdogo, lakini kiuhalisia mchango wetu ni mkubwa sana.
Okay, hapa hem tuiangalia Kisarawe. Kisarawe ni moja kati ya wilaya ambazo hazilikuwa hazijulikani, na baada ya Jokate kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa ni mkuu wa wilaya hii imejulikana sana. Unahisi Kisarawe imejulikana kwa sababu tayari Jokate alishakuwa brand?
Hiyo nitawaachia nyinyi kuchambua. Nitawaachia nyinyi kuchambua.
Okay, umemaintain vipi kukaa katika mazingira kama haya? Kwa sababu asilimia kubwa Mheshimiwa Jokate unajua mazingira yake yalikuwa ni ya mjini mjini.
Kila mtu anasema hivyo, lakini watu wengi walikuwa hawafahamu maisha yangu. Mimi maisha yangu yote ni very simple. Ni mtu kukaa nyumbani, natoka kama kuna shughuli, kuna kazi, but I'm always at home. Na huku nimependa, mimi nimehamia, watu wengi hawajui kama mimi nakaa Kisarawe, nafikiri nakaa town. Mimi nakaa Kisarawe tangia Novemba 2018. Tena nimekuta nyumba haijakaliwa nadhani tangia 2014 ya mkuu wa wilaya. Kwa nikakarabati nyumba na nikaenda kukaa. Kwa hiyo nilikuwa na nia kabisa ya kukaa kwenye kituo cha kazi ambacho Mheshimiwa Rais ameniteua. Tena uteuzi wangu wa kwanza nilikuwa sitaki kabisa kumwangusha Mheshimiwa Rais. Lakini pia nilikuwa nataka kujenga imani kwa wana Kisarawe kwamba mimi niko pamoja nao. Kama wana changamoto na mimi nizione, kama umeme ukikatika na mimi nikatike nyumbani nione kweli umeme umekatika, na mimi nianze kuuliza. Kama maji hayatoki na mimi niseme kweli kwangu maji hayatoki. Hebu wananchi huko mnasemaje? Tunafanyaje? Niwe sehemu ya changamoto zao, niwe sehemu ya kutatua hizo changamoto.
Okay, Mheshimiwa, kuna baadhi ya wasanii ambao pia wana kamsemo kao kwamba tunajibrandi, sometimes wengine wanashinda ndani hawataki kutoka, na tumeona pia baadhi ya wasanii wakubwa kama wakina Shilole wanapambana na vitu kama hivyo. Ungependa kuambia nini wasanii ambao wanatengeneza kamsemo unajibrandi, sitaki kutoka nje, sitaki kuonekana na vitu kama hivyo, na tunaona wakina Shilole wako kwenye migahawa yao wanapambana, wanatafuta riziki.
Siwezi kusema, kila mtu ana mipango yake. Kila mtu ana tafsiri yake, ana jinsi yake ya kutengeneza jina lake, la ku maintain jina lake, la ku sustain jina lake. Kwa hiyo siwezi kutoa comments.
Unasikiza muziki wa Bongo Flava sometimes?
Yes. I do.
Ukiwa ofisini au ukiwa nyumbani?
Nyumbani.
Rekodi gani inakufanya vizuri sasa hivi unaipenda Mheshimiwa Jokate, wanaisikiliza hata akiwa nyumbani ana enjoy baada wana refresh mind?
Sasa hivi nyingi, nyingi tu.
Taja hata moja. Nimekuona pale kwenye stage unaicheza hapa.
Nyingi. Nyingi. Siwezi kufikiria kwa haraka haraka.
Za Diamond, ndio?
Za Meja. Nyingi tu.
Okay, what next? Labda kuna kampeni gani nyingine ambayo inakuja baada ya Mamalishe?
Nitawajulisha. Twende taratibu, twende taratibu.
Tuna haraka kujua maana mheshimiwa anaonekana ni mtu mwenye uchu wenye maendeleo na nchi yetu.
Yes, lakini twende taratibu, mtajua tu, nitawajulisha tu. Kuna mambo mengi ya kilimo, kuendeleza vijana wetu washiriki kwenye kilimo. Hiyo ni nadhani ni kitu kikubwa zaidi kwa Kisarawe kwa sasa hivi.
Asante sana mheshimiwa kwa time yako na kutakia kila laheri kwenye mapambano ya kuendelea kuiona Tanzania inafika katika malengo yaliyotarajiwa.
Asante, nashukuru pia kwa kufika.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.